Mwamuzi angeweza kuendelea na mchezo pasipokuwa na penalty. Haikuwa penalty.
Haikuwa penalty.
Hiyo nadhani ingeweza kueleweka kirahisi rahisi kama asingetoa penalty.
Yeah, lakini yani imetokea hivyo kwa sababu pressure ya mashabiki ni kubwa. Yani mashabiki walikuwa wana vibe nje, wanalalamika how comes. Kwa hiyo ikamsukuma mwamuzi kuweza kureact, na ukiangalia pia ni dakika za mwisho, afu Yanga yuko nyuma. Unajua nguvu ya hivi vilabu. Lakini trust me, mwamuzi angeweza kuwa na composure na kuweza kupeta, haikuwa penalty.
Kwa position ambayo penalty itokea, of course mwamuzi alikuwa nyuma.
Yeah.
Pengine mwenye picha nzuri alikuwa ni mwamuzi msaidizi.
Yeah.
Unafikiri nayo alikuwa na nafasi kubwa ya kumsaidia mwamuzi?
Yeah, lakini tumekuwa tunawalalamikia pia marinesmen. Yaani kuna matukio ambayo yanawahusu wao kuweza kumsaidia mwamuzi na wamekuwa wanaonekana kutokuwa active kuweza kumsaidia mwamuzi. Kwa hiyo nadhani marefa wote wawili, mwamuzi wakati hata huyo linesman mwingine, wote walikuwa na makosa, haikuwa penalty.
George Mangela, unaweza ukawa hujautazama mchezo, lakini penalty umeiona. Tuta umeliona. Hans Rafael anasema halikuwa tuta, haikuwa penalty. Wewe kwa mtazamo wako?
Sentensi tu ambayo ameisahau Hans Rafael, angesema tu kwa mujibu wa kanuni basi.
Kwa unaongezea pale kwa mujibu wa kanuni.
Ya ikitokea labda Leslie Liundi atatupa tafsiri nyingine ambaye ni mkufunzi wa waamuzi, kwa sababu kuisoma kanuni kitu kimoja, kuitafsiri kitu kingine. Kwa kama waamuzi watakuja kututafsiria kanuni inavyosema, kanuni ya 12 kwamba mpira ukienda kugonga mkono wa kwako haraka sana baada ya kutoka kwenye kichwa, sehemu nyingine ya mwili wako ambayo ni halali kuchezea mpira, maanake iwe paja iwe kifua ama mguu, haraka sana ukienda kugonga mkono, it's not a penalty.
Kifua ndio.
Ndio kanuni inavyoeleza. Kwa hiyo mimi nitasema haikustahili kuwa penalty kwa mujibu ya maandishi yaliyoandikwa.
Yeah.
Kwa hiyo sitosema kwa sababu mwamuzi kaamua vipi ama utashi wangu mimi. Nitasema kile ninachokia.
Na ukishasema kwa mujibu wa kanuni haiwezi kuathiriwa na mazingira.
Yes. Mazingira ya namna gani sasa? Yeah, kwa sababu kanuni jinsi inavyoeleza na ukiisoma kanuni afu ukarejea kwenye tukio, maanake nakwambia haitakiwi kuwa penalty. Kwa hapa ndo maana anasema yani kama itakuja, kwa sababu Leslie Liundi aliwahi kutoa maelezo kuhusu ile offside ambayo ilitakiwa, yani ilitakiwa hiyo offside, lakini goli likasimama mechi ya Mbeya Kwanza na Simba.
Yeah.
Alitolea ufafanuzi. Kwa kama atakuja akatolea ufafanuzi hivi ama kwenye kipindi cha Kipenga cha Azam anapokuwa na nilio Othman Kazi, kama atatolea tena tafsiri ya hii ilivyo
Osman Kazi.
Tofauti.
tofauti na hii sawa, lakini mimi nikisoma kanuni na nikiangalia tukio naona it's not a penalty kwa mujibu wa kanuni ilivyo.
Na kuna mashabiki George wanazungumza kwamba kabla lile tukio kutokea la beki labda kuna mpira Crispin Ngushi alisukumwa.
Nasir.
Ukitazama vizuri video nimetazama zaidi ya mara 15. Kama lisingetokea lile tukio la beki labda kunawa mpira, basi mwamuzi alitakiwa ampe kadi ya njano Crispin Ngushi, kwa sababu tunasema alidive, alijiangusha. Yani ilikuwa ni 50-50 na beki afie tu, yani from nowhere akajiangusha, hakukuwa na contact.
Tena wakati unali raise hilo, nimekutana na comment hapa ya kwanza kabisa, itakuwa ni ya mwisho hii sekunde chache zilizopita.
Yeah.
Anaitwa Mahundi Sweetbet, naye anasema anapatikana maeneo ya Songea. Anasema Ahmed pale Kadikiro alimsukuma kwanza Ngushi ndo akaja kushika. Kwa hiyo matukio yote mawili apewe tu, muangalie vizuri ile tukio, mtaona vizuri yalikuwa matukio mawili kwa wakati mmoja. Ndivyo ambavyo ameandika. Anasema yalikuwa ni matukio mawili kwa wakati mmoja.
Diving, alidive Crispin Ngushi.
Crispin Ngushi alidive,
Alidive. Tafuta ile video, alijiangusha.
alijiangusha.
Yeah. Hakukuwa na contact kwa Kadikilo, kwa sababu matukio yote mawili yamemhusu Kadikilo, lakini hakukuwa na contact ya kumsukuma. Kwa hiyo maamuzi kama isingetokea labda Kadikilo akauna ule mpira, atakuwa ampe kadi ya njano Crispin Ngushi kwamba amefanya diving. Yeah, iko hivyo.
Sawa. Hiyo ni tathmini ya wachambuzi wawili. Nasir Alfan, wewe kwako umeonaje tukio la penalty?
Naam. Yaani nitakuwa mtu wa kushangaza kama nitakuwa nabishana na kanuni zenyewe.
Ukipinga.
Kwa hiyo wala sina la kuzungumza, haikuwa penalty.
Haikuwa penalty. Ni tukio ambalo sasa linakwenda kwa dhulumu Geita Gold.
Unajua Ahmed, mi bado nakuwa nabaki, yani ili swali niliuliza sijui tangu mwaka jana kama sio mwaka juzi, humu humu kwenye kipindi niliwahi kuuliza kwamba Waamuzi wote wanafanya makusudi ama hawajui, makusudi ama hawajui
Hawajui.
Na baada ya wewe kulizungumza hilo wakaenda mafunzo.
au hawaoni bado, kwa sababu haya matukio bado yanatokea. Unajua, kwa bahati mbaya nilikuwa Ijumaa nilikuwa mtu wazungumza hivi hivi kuhusu mpira, nikawaambia kwa bahati mbaya sana mechi nyingi ambazo zinakuwa zinaleta utata kama huo, mashabiki wengi, na wala siwalaumu, mimi ni kwa sababu tu kazi yangu, ndio maana nitaangalia mechi ya Prison na KMC, ni kwa sababu ndo kazi yangu. Lakini ukweli mashabiki wengi wanaangalia mechi inayohusu Yanga na Simba, haya matukio.
Exactly.
Lakini haya matukio utaenda kuyaona Coast dhidi ya Mtibwa, utaona Prison dhidi ya KMC.
Yanatokea.
Mi binafsi ninayashuhudia sana, kwa sababu hizi mechi zote naziangalia, ni kazi yangu, nitakuja kuzungumza nini nisipoangalia? Kwa hiyo naziangalia na naona, nikiona haya matukio nasema sasa leo hachezi Simba wala Yanga, na naona haya na hizi blunder zinakuwa ni kubwa kweli kweli.